Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Shirika la Umoja Mataifa lenye kuwahudumia wakimbizi limesema zaidi ya watu milioni 6 hadi sasa wameikimbia Ukraine tangu uvamizi wa Urusi. Rais Zelensky wa Ukraine amesema yuko tayari kuzungumza na Rais Putin kumaliza vita. Na Marekani imesema Korea Kaskazini ipo katika mchakato wa kufanya jaribio la silaha zake za nyuklia. Habari kamili. Berlin. Shirika la Umoja Mataifa lenye kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya watu milioni 6 hadi sasa wameikimbia Ukraine tangu Urusi ianze uvamizi wake dhidi ya taifa hilo. Kadhalika, shirika hilo lenye maskani yake mjini Geneva, Uswisi, limesema idadi pia watu wanaorejea nchini humo katika kipindi kifupi au kurejea kabisa imepindukia watu milioni 1.6. Idadi hiyo imeainishwa kwa zingatio tu la watu wanaovuka mipakani. Msemaji wa shirika hilo Matthew Saltmarsh amesema jumla ya watu milioni 2.4 ambao wamelikimbia taifa hilo wameingia katika mataifa yanayolizunguka taifa hilo ambayo yanachukua sehemu kubwa ya wakimbizi. Poland pekee imewaandikisha wakimbizi zaidi ya milioni 3.2. Taifa hilo na mengine ya Umoja wa Ulaya limefungua mipaka yake na hivyo kufanya kazi ya kupata idadi kamili ya wakimbizi hao kuwa ngumu. Roma. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema yupo tayari kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin wa Urusi katika kufanikisha makubaliano, lakini pasipo masharti magumu. Akizungumza na televisheni ya taifa la Italia Rai, amesema taifa lake kamwe halitatambua eneo la Crimea ambalo lilinyakuliwa mwaka 2014 kama sehemu ya Urusi. Aidha, kiongozi huyo aliongeza kusema wanataka Urusi iondoke katika ardhi ya Ukraine kwa kuwa ni taifa huru na halipaswi kukaliwa kijeshi na taifa lingine. Amesema kama rais wa Ukraine anapaswa kutafakari hatma ya mahusiano yao na jirani yao Urusi, kwa kuwa marais na vizazi vitabadilika, lakini mataifa hayo yataendelea kuwepo. Berlin. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema athari za vikwazo vya Urusi katika sekta ya nishati ya Ujerumani zinaweza kudhibitiwa. Waziri huyo alikuwa akizungumzia uamuzi wa Urusi kuiwekea vikwazo kampuni yake ya Gazprom na makampuni tanzu yenye kumilikiwa na serikali ya Ujerumani. Waziri huyo ameliambia bunge la Ujerumani kwamba serikali imejiandaa vyema kwa hali hiyo na nyingineyo itakayojitokeza. Mita za ujazo milioni 10 za gesi zilizokuwa zikiingizwa nchini kutoka Urusi kila siku zinaweza kufidiwa kwa kuagiza kutoka mataifa mengine ambayo mchakato wa jitihada hizo umeanza, alisema waziri huyo. Kwa mujibu wa amri iliyotolewa na Rais Vladimir Putin Jumatano iliyopita, kampuni ya Gazprom haiwezi tena kufanya biashara na jumla ya makampuni 31 ya Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Seoul. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki amesema kuna dhana ya kwamba huenda Korea Kaskazini inaweza kufanya jaribio lake la silaha za nyuklia mwezi huu, ikiwa ni kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 5. Kwa tathmini hiyo ya Marekani, serikali ya Pyongyang itakuwa ipo tayari kufanikisha azma hiyo mapema mwezi huu na kwamba mamlaka ya taifa hilo imekwisha toa taarifa ya zoezi hilo kwa washirika wao. Rais Joe Biden wa Marekani bado ana mpango wa kufanya ziara katika mataifa ya Japan na Korea Kusini mwezi Mei. Korea ya Kaskazini ilifanya jaribio la silaha za nyuklia kwa mara ya mwisho Septemba 2017, ikiwa ni jaribio lake la sita. Mtangulizi wa Biden, Donald Trump, hakuweza kuifanikiwa katika majaribio yake ya mazungumzo ya kumfanya kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un kuachana na silaha za nyuklia. Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema anapinga uwepo wa waangalizi wa uchaguzi wa kigeni wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa kura ya maoni na uchaguzi wa bunge baadaye mwaka huu. Rais Saied amesema hayo katika hafla ya kuapisha makamishna wa tume ya uchaguzi wa taifa hilo.
Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani ilisema inasikitishwa sana na uamuzi wa Said wa kujichukulia madaraka yake binafsi ya kufanyia marekebisho tume ya uchaguzi. Itakumbukwa Julai mwaka jana kiongozi huyo alivunja serikali yake na kulisimamisha bunge, hatua ambayo ilizua hofu ya kusinyaa kwa demokrasia, ikiwa ni mwongo mmoja baada ya mapinduzi ya taifa hilo ambayo yalisababisha vurugu za mataifa vuguvugu katika mataifa ya Kiarabu. Abuja. Mwanafunzi mmoja amepigwa na kuchomwa moto hadi kufa huko kaskazini mwa Nigeria baada ya kutuhumiwa kuandika maneno yenye kukufuru katika Uislamu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, Deborah Samuel aliuawa katika chuo kiitwacho Shehu Shagari kilichopo katika jimbo la Sokoto baada ya kutumiwa kuandika maneno yenye kumkashifu Mtume Muhammad. Kufuatia mkasa huo, wanafunzi wawili wametiwa mbaroni. Mamlaka imekifunga chuo hicho kwa muda usiojulikana kwa lengo la kutuliza ghasia katika eneo hilo ambalo wakazi wake wengi kwa matukio ya nyuma hawawezi kuvumilia maoni yenye kuupinga Uislamu. Tukio hilo linaweka wazi mvutano mkubwa wa kidini katika taifa hilo la Afrika lenye idadi kubwa ya watu na wakiwa wamegawanyika kwa uwiano unaolingana kati ya Wakristo kwa upande wa kusini na Waislamu kaskazini. Bogota. Colombo jana Alhamis limekuwa taifa la kwanza katika eneo la kusini mwa Amerika kutoa idhini ya mgonjwa kusaidiwa kujiua kwa sababu za kitabibu ikiwa chini ya uangalizi wa daktari. Hatua hiyo ni kwa mujibu wa mahakama ya kikatiba ya taifa hilo ambayo imetoa uamuzi kwamba daktari anaweza kumsaidia mgonjwa mahututi kujiua kwa kutumia dawa ya sumu bila ya daktari huyo kuwa katika hatari ya kufungwa. Hata hivyo, Colombo ilikuwa tayari imetoa aina fulani ya ruhusa ya mgonjwa kujitoa uhai ambapo dokta aliweza kumpa mgonjwa husika dawa kutekeleza hilo.